Tumbaku ya shilingi 50 peke yake. Tuelekee Makueni. Maafisa tabibu zaidi ya 200 ambao wamekuwa kwenye mgomo kwa miezi mitatu kaunti ya Makueni wamerejea kazini kwa muda mwezi mmoja ili kutoa nafasi ya mazungumzo na maafikiano kati yao na serikali ya kaunti ya Makueni kupitia mwenyekiti wao Matthew Sila pamoja na maafisa wakuu wa chama cha matabibu nchini KUCO. Wamesisitiza kuwa kama maelewano hayo hayatafua dafu hawana budi kurejea tena kwenye mgomo. Baadhi ya matakwa yao ni pamoja na maafisa walioko kwenye kandarasi za umma kuajiriwa kwa kandarasi za kudumu.
Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong.
We have given ourselves a timeline of 1 week so that the task force that has been appointed by the county secretary, which is also going to include members of the union, should be able to come out with clear recommendation of the number and forward that again to the board so that such officers should be able to get their alignment to the correct job groups. I think also we have been able to talk about the conversion of contracts and indeed particularly the County Public Service Board contracts. We were very clear that we have agreed that they need to get their letters of PNP, and that also has to be concluded by the task force within 3 weeks.
These things will now formally be addressed. This strike will end there. But if they will not have addressed these issues conclusively, then it means that we will be back after 30 days.
Baadhi ya walimu wakuu wa shule za sekondari katika kaunti ya Busia wamelalamikia hatua ya wazazi kufeli kwa